Mtazamaji wa Faida Online TV, nipo katika kijiji cha Madangwa katika eneo ambalo ni maarufu kama Bagdadi mkoani Lindi. Hapa nimefika kwa ajili ya kuzungumza na moja kati ya wakina mama wajasiriamali ambao wanajishughulisha na shughuli za utengenezaji wa shanga. Hapa kuna vitu vya aina mbalimbali, ukiangalia kama hivi vingine vina vionjo vionjo, kuna vingine vina majina majina hapa, kama hii imeandikwaje? Wawili wakipendana adui hana nafasi. Haya ndiyo mambo ambayo yanapatikana hapa Madangwa, na nipo nao hapa kwa ajili ya kufahamu walianzaje na shughuli hizi, wanafanyaje shughuli hizi, zinawasaidiaje katika kuongeza kipato chao, lakini pia mambo yanaenda kupitia shughuli hizi. Unaweza ukaona kitu kidogo lakini ukakidharau na watu wanaendesha maisha kupitia shughuli kama hizi. Jina langu naitwa Habiba Mpimbita, hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Hakika sisi ni watu wa field.
Kwa majina naitwa Mwanahamisi Chiweka au Mrs. Nayaula, napatikana Madangwa Bagdadi, kitongoji cha Kipingo, kata ya Sudi, halmashauri ya Mtama, mkoani Lindi.
Shughuli hizi wewe umeanza lini na ilikuwaje mpaka ukafikiria kuanza shughuli hizi?
Hizi shughuli mimi nimeanza kama mwaka 2010. Na nilivyoanza nilienda Dar es Salaam, nikafika mtaa mmoja unaitwa Mbagala Kizuiani. Baada ya kufika Kizuiani nikaingia kwenye ile duka la urembo. Unaona? Baada ya kufika kwenye duka la urembo nikakuta hivi vidudu, hizi shanga hizi wameziandaa. Lakini kuna tofauti kidogo kwa nilizokaziona hizo. Nikafika pale nikaziangalia na mimi nikanunua shanga za kupima pamoja na mshipi, unaona? Baada ya kufika nyumbani nikaanza kuziandaa zile. Nilivyoandaa baada ya kuziangalia zimefanana na zile. Basi siku zinaenda nikaendelea nikaendelea. Kama unavyojua kuna ubunifu. Unavyojua fundi cherehani akijifunza kunakuwa na ubunifu kwa sababu kuna mitungo ya kisasa, mishono ya kisasa inakuja, unaona? Kwa hiyo mimi kama mimi nikaona hii hapa nishaielewa na sasa hivi inabidi niiandae shughuli nyingine, unaona?
Kwa hiyo ulijifunza mwenyewe kwa kuona tu?
Nimejifunza mwenyewe kwa kuona. Baada ya hapo nikaanza ubunifu. Ubunifu nikaanza kwenye shughuli kama hizi hapa, shanga kama hizi hapa za kuandika. Nikaanza kuandika kama hii hapa imeandikwa nipe raha, unaona? Nikatoka hapo nikaingia kwenye nitulize, maana kuna andishi tofauti tofauti hapa.
Nionyeshe hiyo vizuri.
Kuna kama hii hapa yote yako imeandikwa, unaona? Ala. Hii hapa imeandikwa yote yako. Baada ya hapo kuna nyingine hizi hapa. Hii hapa imeandikwa nayo imeandikwa nitulize. Haya, kuna ubunifu mwingine unaenda kwenye hizi hapa, hizi hapa zinaitwa sketi. Kwa hiyo unaiandaa sketi na hizo za kuandika hizo zinaitwa panzia. Hii hapa inaitwa panzia, panzia kama panzia, ina maana chumba kama kina panzia kiheshimiki. Kwa hiyo hii hapa panzia, unaona? Kuna nguo ya ndani. Akina mama wengi tunakuwa na nguo za ndani, unaona? Kwa hiyo na mimi nikawa mbunifu wa kuziandaa hii shanga ipo kama mfano wa nguo ya ndani, nayo inavaliwa vile vile. Hii ni urembo vile vile na uandaa mimi hapa.
Pengine ubunifu huu wewe wateja wako ndio huwa wanakuambia bwana mimi nitengenezee cha aina hii, au wewe mwenyewe umefikiria?
Ubunifu mimi mwenyewe nimeufikiria. Ila sasa hivi baada ya kuanza hizi za kuandika, kila mtu anaweza akaja hapa akasema mimi nina neno fulani, mimi nataka uniandikie kitu fulani, na mimi ndo naandika lile neno analolitaka mteja.
Kwa hiyo inaweza ikatokea mtu akaja akasema labda umwandikie jina la mume wake.
Inatokea na ndo wako wengi wananiletea na mimi ninaziandaa vile vile. Ndio.
Vipi naye, lakini ushajiandalia ya kwako?
Nishajiandalia, si ndo unavyotaka? Basi nikujibu mimi nishajiandalia kwa sababu fundi seremala kama seremala alikuwa enzi ya zamani alio kitanda ya kitanda cha kamba. Lakini mimi sina uzembe huo, siwezi kumpendezesha mwenzangu afu mimi mwenyewe nikakaa hivi hivi, no.
Sasa turudi kwenye jambo kama hili ambao umeandaa nguo za ndani na hivi vitu tunaviona, lakini tunaona wengi wakiandika maneno na vitu vingine, lakini kwenye hii nguo ya ndani mimi ndo kwa mara ya kwanza. Wateja wako wamevipokeaje?
Hizi hapa kwa kweli wateja wanazipokea kama wanavyozipokea. Kuna baadhi ya wengine wanafurahi nazo na asilimia kubwa ukikutana nayo hiyo ni kucheka tu. Lakini wengine wananunua vile vile na kuna wengine wanakuja kuagizia, mimi naitaka hii hapa, nataka rangi fulani, unaona? Lakini asilimia kubwa wengine ndo kama hivyo, na ndio maana hizi hapa ina maana hii kama hii nguo ya ndani naiandaa kama moja kama moja.
Hii kwa kupita naonyesha design. Mtu akinogewa kama hii ndo namwandalia. Ndio.
Ulianza peke yako, sasa hivi naona uko na mabinti. Vipi kuhusu hawa, ni wasaidizi wako au?
Hawa mabinti unaowaona kama wanafunzi. Kwa sababu hizi shughuli wengine ilikuwa wanazidharau, unaona eh? Lakini sasa hivi mwamko wa sasa hivi hao ni wanafunzi, wanakuja wanajifunza, afu baadaye wanaenda kuandaa vifaa vya kwao, wanakaa huko. Kwa hiyo wakishajua hapo kila mtu anaandaa shughuli za kwake na baadaye ubunifu kama atakuwa nao ndo hivyo, lakini mimi ndo hao ndo wanafunzi wangu. Ndio.
Vipi mume wako anakupa ushirikiano katika hili ambalo unalifanya au naye ni miongoni mwa watu ambao wanadharau hiki unachokifanya?
Mume wangu kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu ananipa ushirikiano.
Mfano kama hii nguo ya ndani, wewe unauzaje?
Hii nguo ya ndani nauza 8,000. Ndio.
Na hizi zilizoandikwa?
Hizo zilizoandikwa 7,000 mpaka 6,500 nauza. Ndio. Na hizo sketi hizo nazo 7,000 mpaka 6,000 zinauzwa, ndio hivyo.
Tumeona katika masuala ya hizi ni vitu vimekaa kitamaduni zaidi. Kuna maeneo ambayo huenda mtu asielewe maana ya hivi. Hivi vitu vina maana gani hasa kwa wanawake?
Hizi vitu hivi vitu vina maana gani? Hivi ni urembo kama urembo mwingine kwa mtoto wa kike. Na hii hapa mpaka kwenye vitabu vya dini navyo vimeandikwa. Hii ni urembo wa mtoto wa kike kujivalia vitu kama hivi. Yaani ina maana hivi ni urembo kama urembo mwingine. Kwa sababu unajua hata kama malaika wale watu wa riziki wale wakishakukuta na hizo wanajua huyu mtoto wa kike, huyu mtoto wa kiume. Unaona eh? Unavyoona cheni umevaa na vihereni umevaa, alikadhalika hata hizi. Ila utofauti wake hizi zinajificha, vile vingine vinakaa uwazi.
Naam, mtazamaji wa Faida Online TV, bado tupo hapa Bagdadi Madangwa tukiendelea kuzungumza na jasiriamali ambao wanajishughulisha na shughuli za utengenezaji wa shanga kwa kutengeneza vitu mbalimbali hasa vya kuvaliwa ndani kwa wanawake. Niko hapa na mwanafunzi ambaye pia anajifunza shughuli hizi, naye tutazungumza naye kwa kifupi.
Jina langu Lazia binti Hamisi.
Umeanza lini kujifunza shughuli hizi?
Nimeanza mwaka jana mwezi wa 7.
Ulipendezwa na nini? Yaani nini kilikuvutia kujifunza?
Nilivyoziona tu nikapenda tu kufanya kazi hii.
Vipi mabinti wenzio huko uwaga wakupi oda ya kusema na mimi nitengenezee imeandikwa Abduli au Abubakari?
Wananipa hoda.
Unawatengenezea?
Nawatengenezea.
Lakini nao umejitengenezea ya kwako. Umeandika jina.
Nimeandika jina.
Kuna hata mwanafunzi aliyetamani kupata hizi akakuagiza?
Mwanafunzi wa shule? Hakuna.
Hakuna. Wewe ukivaa hizi huwa unajisikiaje?
Najisikia vizuri tu kama mapambo yangine.
Au jihisi siku ukikosa unahisi kuna utofauti kabisa?
Nahisi kuna tofauti.
Pengine zinasaidia nini? Wewe unavyovaa, unavyoona mwilini mwako zinasaidia nini?
Havisaidii chochote, yani kama mapambo yangine kama hereni vile au bangili.
Na kama hii ulovaa mkononi.
Kama hii ndio ninavyoona.
Mpaka sasa hivi tunaambiwa ni urembo kama urembo mwingine. Kwa maana hiyo usipovaa, ukivaa yote heri. Lakini mama amesisitiza kwamba usipovaa utaonekana wa tofauti, hasa katika maeneo ya huku ambako wanapatikana wa Makonde. Ukivaa inakuwa heri zaidi. Sasa hatujui hapo kwa nini ukivaa inaonekana wewe ni mwanamke na usipovaa kuna namna kitu kinapungua.